Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe juu ya ndoto kwamba unapoota unaongea na maiti au unaongea na mtu aliyekufa, awe ni ndugu au mtu yeyote hata usiyemjua, inakuwa na maana gani? Ndoto hii huwa imetokea kwa watu wengi na wanajikuta kwenye ndoto hizi wanashangaa what is going on. Sasa leo nataka nikufafanulie kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza tusome kitabu cha Waebrania 9:27. Nasoma kwa jina la Yesu. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba msifungiwe nira pamoja nao wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hii ina maana gani? Hii inakuonesha kwamba unapoota na mtu aliyekufa unaongea naye, hapo hakuna uhusiano mzuri kati ya giza na nuru. Mtu aliyekufa ni giza, mtu aliye hai ni nuru. Mungu huwa haongei na watu waliokufa, bali huongea na watu walio hai. Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Ukisoma Marko aliwaambia wale wa Masadukayo ambayo huwa waamini kama kuna kiama, yeye akawaambiaje? Siku zote Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Walipokuwa wakieleza stori za kwamba huyu amemuoa, huyu hajazaa naye mpaka wote saba, kwa hiyo wakifa siku ya kiyama ni yupi atakayekuwa ni mmiliki wa mwanamke? Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba ukiota unaongea na mtu aliyekufa ni ishara mbaya ambayo inakuunganisha na roho za giza. Ni ishara mbaya ambayo inatambulisha roho za kifo kukuandama. Inaonyesha kwamba wapo watu uko nao kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, lakini si watu sahihi. Ninachotaka nikwambie, usiogope kwamba unapoota kwamba ndo umekufa au utakufa. Hapana, unaweza usife, lakini kuna mambo mabaya yanalenga kuharibu maisha yako. Lakini pia kuna roho chafu zinakuwa zinakuandama. Lakini pia kuna watu wasio sahihi wanakuwa wanakuja kwenye maisha yako. Inawezekana ni rafiki, ndugu, jamaa au ni sehemu kazini. Kwa unapoongea na maiti ni adui ambaye anajaribu kutengeneza mikataba. Ndio maana lazima ufuatilie, je, mlikuwa mnaongelea nini? Mlikuwa mnaongea nini? Kwa nini? Kwa kuna vitu kwenye maisha lazima ujue siri ni nini, kitu gani mlichokuwa mnaongea. Kumbuka, unapokuwa unaongea na mtu aliyekufa unatoa siri zako. Unatoa siri zako kwa mtu ambaye ni wa giza. Kwa hiyo shetani au adui anakuwa analenga kuiba taarifa zako ili apate namna ya kuiba hatima yako, kufunga maisha yako, lakini pia kutaka kuharibu nyota na mwanga wa maisha yako. Kwa kataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kila roho ya kifo. Sema nakataa kufa, nakataa kuumia, nakataa kukosa mwelekeo, nakataa kupoteza hatima yangu, nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia inaonyesha kwamba Mungu ameondoka kwenye maisha yako, sasa giza lipo linatawala. Nataka nikuulize, je, huwa unaomba? Je, upo karibu na Mungu? Je, ni maisha gani unayaishi? Kiroho ukoje? Je, nataka nikuulize, unasikilizaga mambo gani? Ni miziki gani unasikiliza? Watu gani unawasikiliza? Mafundisho gani unasikiliza? Na maisha gani? Hayo yanaweza yakutengenezee wewe kuanza kuongea na maiti au na mtu aliyekufa. Je, unapendelea vitu gani kwenye maisha? Kumbuka, shetani huwa na lengo la kuharibu hatima ya mtu. Ndio maana anaweza atengeneze mazingira yako kukatanisha na vitu ambavyo havifai, vimeshapotea, ni mizimu, alafu vianze kuongea na wewe ili vichukue taarifa na kuanza kukuangamiza. Lakini pia lazima ujue kwamba unapokuwa unaongea na maiti inamaanisha kwamba kuna watu wako wa karibu ambao muda mwingine leo unawaona wako vizuri, lakini baadaye watakusababishia matatizo makubwa au watakuingiza kwenye matatizo makubwa. Lakini pia inaonyesha udhaifu, Lakini pia kudisconnectiwa na nguvu za Mungu, lakini kutembea gizani. Kwa hiyo lazima ufuatilie, uangalie, je, ni kitu gani mnaongelea na huyo mtu? Je, ni kitu kizuri, ni kibaya? Bila kujali ni kitu gani, ina maana ni taarifa zako zipo zinachukuliwa ili adui ajue udhaifu wako na akudhuru, au ajue una nini ambacho unajilinda nacho ili akudhuru, au unataka kufanya nini.
Kumbuka, kama una vita, labda ni kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye familia, hii jua inaweza ipelekee ndoa yako, maisha yako, biashara yako kuanza kupata misukosuko, kupata vikwazo. Ina maana adui anaweka vikwazo kwenye ndoa, anatenganisha maisha yako. Muda mwingine ni roho chafu ya kifo inalenga kuchukua hatima ya familia yako ili kuharibu maisha yenu na kuwatenganisha. Lakini pia ndoto hii inaonyesha ni roho ya kifo ikitembea kwenye maisha yako au ya familia yako. Lakini pia ni roho ya vifungo inayolenga kutengeneza mashaka, changamoto, kufa na matatizo kwenye maisha yako. Kwa hiyo hutakiwi kuikubali kwa jina la Yesu Kristo, iondoe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia inaonyesha kwamba kuna makosa utafanya, kuna taarifa mbaya utazipata, lakini kuna vitu vitaathiri maisha yako ya mafanikio. Nataka nikuulize, je, kwenye maisha yako ulishawahi kuota unaua? Je, au ulishawahi kuua mtu? Ulishawahi kuwadhulumu watu? Ulishawahi kutenda mabaya kwenye maisha ya watu? Uliweza kulipa kisasi? Kwa kama ulifanya hivyo, huenda roho za giza zianze kukufuatilia. Ndio maana lazima usome Zaburi ya 27 na 23 ili Mungu akakupitishe kwenye bonde la uvuli wa mauti na ukashinde kwa kishindo, ili kila kinachofuatilia kukuangusha kianguke, na uombe rehema kwa Mungu. Sasa nataka fanya haya mambo 6. Kwanza, kabla ya kukupa maelekezo ya maombi na vifungo vya Biblia na mfungo, fanya haya mambo 6 kwanza ili kuepukana na hizo ndoto za giza zinazoendelea kwenye maisha. Cha kwanza, mpe Yesu maisha yako. Ukiwa unampa Yesu maisha yako, atakuepusha na kila ndoto zote zinazokutenga na Mungu na kukuweka kwenye ulimwengu wa shetani. Lakini cha pili, lazima utubu na kuomba rehema na kuacha dhambi kabisa. Hicho ni kitu cha msingi. Ndio maana Mungu anasema kwamba dhambi zenu ndio zimetenganisha na mimi. Lakini tatu, mpinge shetani na umkimbize akimbie. Ndio maana maandiko matakatifu anakuambiaje? Mtiini Mungu na mpinge shetani naye atawakimbiza. Na ukifuatilia njia za kumpinga shetani ni kupitia maandiko matakatifu. Ndio maana Yesu akamwambia, imeandikwa, mwabudu Mungu peke yako. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa. Kwa nini? Yesu alikuwa anampinga shetani pale kwenye Yohana. Lakini nne, usisikilize vitu visivyokuwa vya kimungu, mfano nyimbo zisizo za kimungu, sinema zisizo za kimungu, mazingira yasiyo ya kimungu, michezo isiyo ya kimungu, picha zisizo za kimungu. Hivyo vyote vinakutenganisha na Mungu na kukuunganisha kwenye ulimwengu wa giza. Lakini tano, kataa kila matamko hasi juu ya maisha yako. Kuna watu wanakutamkia mabaya, wanakwambia wewe sijui chizi, sijui nani. Kataa hayo yote. Au wewe mwenyewe kujiita, mimi mjinga, sijui mimi mpuuzi. Achana na hayo yote, anza kujibariki na kujitamkia baraka na mafanikio. Lakini cha sita, siku zote jifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Tumia jina la Yesu Kristo. Lakini kama kuna maji au mafuta yaliyoombewa baraka na mtumishi au mimi nayo yaombea, unaweza huwa unatumia kwa jina la Yesu Kristo ili Mungu akakufungue na kuharibu vifungo na nira, kama inavyosema Isaya 10:27 kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini pia ukimaliza kufanya hayo, hakikisha unachukua mfungo wa siku 7 ukiomba. Mfungo wa siku 7 kwa masaa 12, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Lakini nataka usome vifungo hivi vya Biblia. Cha kwanza, soma Wakolosai 1:13, soma Zaburi ya 118:17, soma Zaburi ya 16, soma Zaburi ya 23 mstari wa 4, soma Isaya 44:24 25, soma Kutoka 23:23 hadi 28, soma Isaya 10:27, soma Kumbukumbu la Torati 33:24 25 na soma Hesabu 23:23. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu amekutenganisha na roho ya kaburi na roho ya mauti dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.